KASACO TV, we make it happen.
Wacha tuenjoy, tumeshikwa na nani? Life is too short, kwani kitu gani?
Wewe. Okay, bana, mambo ni aje wadau wa KASACO TV online. Leo ni siku nyingine tena ambayo nimetembelea mazingira fulani hivi amazing ambayo ni studio kama mnavyoona hivyo, na nipo na kundi fulani hivi ambayo inafanya mambo mazuri sana kwa hapa kwetu ambayo inaitwa Vibration. Mtakwenda kufahamu ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa na ni nini wanafanya, vitu kama hivyo. Yeah. Habari?
Mzuri.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Yeah, I think mimi nakufahamu kiupande wangu, ila kwa upande wa wale wanaotutizama hawakufahamu. Unaweza ukajitambulisha kwa majina ili wakufahamu.
Yeah, mimi naitwa Shoba Shoba aka One Page. Ukipenda kuniita One Page Shoba Shoba ukosee.
Okay, vizuri sana. I think umesikia jina hilo. Twende kwa upande huku, vipi?
Shwari kama kaa.
Uko poa? Mzee wa makofia.
Balenciaga.
Wow, nani vile tunakuita?
Hi, it's your boy Black Genius aka Balenciaga. Yeah.
Okay, vizuri sana. Naona hapo mpo studio na niliwasaka sana na sikutegemea kama nitawapata tena au tutaweza kuonana tena kwa mara nyingine kama hivi. Unajisikiaje yani kuniona tena nimekutembelea kama hivi?
Anajisikia furaha sana.
Wow. Okay, vizuri sana. Naona hapa mpo studio mnafanya kazi kama hivi na nimekuja wakati mzuri kabisa ambao yani mnafanya kabisa mambo mazuri. Na vipi kuhusu ngoma ambayo mnaifanya au mmeifanya hapa inahusiana na nini?
Hapa ni tuseme ni ngoma fulani tulikuwa tunaandaa na Nyago, Mbuzi na Kibembe. Ya ngoma ya kuvaibika tu, ni vibe. Yeah, ngoma ya kuenjoy.
Ya kuenjoy. I said nimeisikia ni kali kweli. Why mmeamua kuachia ngoma ya kuenjoy na sio kivingine? Yaani fikra hiyo mlifikiria nini yani?
Ya kwenye kuenjoy tuliangalia kwanza mashabiki wanataka nini sasa hivi. Ya na ukiangalia mwisho wa mwaka hivi watu wanataka vibe sasa hivi. Tukaona tupige ngoma ya enjoy.
Oh, okay, vizuri sana ise mwisho wa mwaka huu yani. Kumalizia malizia yani mmeandaliwa kigongo kikubwa sana ambacho mtakwenda kuburudika nacho. Kizuri sana, ni kikali aisee, mimi nimekisikia hapa, nimefurahi, nilikuwa nikitisika kwa mbali mbali tu hivyo yani. Okay, na vipi kwa ambaye mmemshirikisha, kwa nini mmeamua kumshirikisha Nyago Man na sio kwa wasanii wengine?
Ya kama nilisema zamani, Nyago kwanza ana mafans, ana watu wengi kwenye YouTube yake, kwa hiyo tuna tag mafans yake, unajua bado sisi hatujajipata, tunajitafuta. Yeah.
Wow, vizuri sana, kwa hiyo ndo lengo hilo. Na mtaishia kwa msanii huyu huyu au mtaendelea kusaka wengine ambao wana mambo mazuri?
Yeah, wasanii ni wengi, hata na Diamond tunaweza kufanya naye. Yeah, serious, yeah.
Wow. Okay, vizuri sana. Na ni changamoto gani ambayo ilikuwepo au ni changamoto gani ambayo uliona wewe kama wewe kipindi mnafanya kazi na Nyago Man kwa muda huu hapa?
Kwanza sijaona changamoto yoyote.
Mambo yalikuwa ni bwelele tu.
Kabisa, mambo ni vibe vibe. Yeah.
Okay. Mara ya mwisho uliniambia kuwa sauti yako kidogo ilikuwa inakera. Vipi kwa sasa hivi? Ilikuwa poa au na yenyewe ilikuletea changamoto?
Sasa hivi sauti iko sawa. Fresh.
Kwa fresh, mambo yalikuwa ni unyama.
Unyama tu.
Wow, vizuri sana. Vipi kwa upande wa audio, mmegharimu kama shilingi ngapi hivi kwa kuweza kufanya music hii hapa audio tu? Audio tu mmegharimu kama shilingi ngapi hivi?
Kwenye audio Nyago tulimpatia hela yake na producer tukampatia hela yake. Kwa hiyo masuala yote boss ndo anajua.
Wow, kwa hiyo nyie hamjui hilo, mmekuja tu kuambia bana, tushamalizana huko kijuujuu. Wow, yani ulijisikiaje yani kusikia hivyo?
Furaha sana.
Wow. Okay, vizuri sana. Na vipi kwa upande wa video, mmepangilia nini kuhusu video?
Ya kuhusu video itakuwa ya kinyama sana. Itakuwa video ambayo itakuwa ni ya kwanza. Sidhani kama itatokea video kama hii. Itakuwa ni ya kinyama sana. Naamini hivyo.
Wow. Na ni staili gani ya muziki ambao unapenda sana kuimba au ndo unapendelea kuimba au ndo unaifahamu kabisa?
Mimi nafanya afrobeat sana. Ila style zote napiga.
Staili zote unapenda.
Yeah.
Nice. Vizuri sana. Naona umeamua kutuletea hama piano kama hivyo yani. Aise, nimeisikia ni ngoma kali sana, amazing sana.
Yeah.
Nimefanya mapiano kali sana ile. Kali,
Wewe mwenyewe umekubali au unaona yani ipo ipo tu yani kawaida?
Ni ngoma kali, ni ngoma kali sana, ngoma kali. Najua watapokea vizuri. Ni ngoma kali.
Wow, vizuri sana. Vipi tuhamie huku? Vipi kwa upande wako na wewe unafanya style gani ya music?
Mimi napendelea sana the big vibe ama piano. Yeah, ama piano napendelea sana.
Wow, amapiano. Kwa nini unapenda amapiano?
Cause ni big vibe, unajua? Big vibe, napenda sana big vibe.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo style zingine zote zile yani hapo kabisa uko kwenye amapiano tu.
Napenda yani hapo ni kwamba nimependelea sana mapiano ila style zote napita, hata gospel napita, si unajua mazingira. Kila beat napita ise.
Wow. Okay. Kwenye verse yako ni kipengele gani ambacho kilikupata yani ilikuwa ni changamoto sana kubwa yani kwa kuimba verse yako wewe?
Nafikiri kwenye verse yangu hakuna shida yote ile na sikupatwa na shida yote ile. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na wimbo huu, yani wimbo mzima kabisa, yani kuanzia mwanzo hadi mwisho mpaka kukamilika kama hivi, yani ilichukua masaa mangapi?
Nafikiri masaa mawili tu hivi.
Masaa mawili?
Yeah.
Wimbo ukakamilika?
Masaa mawili yani.
Ina maana kwenu wote yani palikuwa hamna tatizo lolote lile.
Yani chapu masaa mawili kaisha.
Wow. Vizuri sana. Nataka kitu kimoja hapa uweze kuambia hata maneno mawili au matatu wafuasi wa Kasaco TV pia na mashabiki wenu nyie waweze kuwasikiliza pia. Yeah.
Ningependa kuambia mashabiki wa Kasaco, pia mashabiki wa Vibration na wote ambao wanatuona, so ningependa kuambia kwamba wazidi kufuatilia channel yetu ile, hata Kasaco pia wazidi kulike na comment, kusub vile vile. So na nyuma hapa tumeachia kazi kubwa ama piano tena inaitwa Ilevo. So ningependa kuambia kwamba wazidi kufuatilia muziki wetu, maana kuna kazi tumeachia siku hizi. Yeah.
Wow. Na mnaamini ngoma ambayo mmeachia siku hizi itakwenda mbali na yani itafanya muweze kufika mbali zaidi na zaidi, au unaona tu itaishia maeneo tu hapa kwa hapa kwetu au vipi kwa upande huo?
Ya, nafikiri ile ngoma cha kwanza ni I Level. Nimekubali sana, so kujua kwamba ati ngoma hii hapa ni hit, siwezi kujua maana hit huwa haijulikani. Unaweza kubali hapa ngoma, mbona hii ngoma ni hit sana, lakini ikiachiwa so ikaja kufika njiani ikakosa kuwa hit. Kwa mambo ya hit mimi sijui.
Vizuri. Na vipi, mna malengo ya kuishia hapa hapa au pia ya kwenda mbali huko nje ya kempu? Inakaaje na hiyo pia?
Mimi siwazi kuishia hapa. Nawaza kuishia Mambele, Naija huko wapi nini, mazingira kama hayo.
Ikatokea fursa pia mvuto hapa, bana dogo, nimeona ngoma yenu au nimeona ngoma yako, vitu kama hivyo, na nimependa ulivyofanya maunyama hivyo, naomba kabisa tuhamie huko Mambele. Utaenda au utabaki hapa?
Moja kwa moja na ama yani.
Unahama kabisa.
Moja kwa moja.
Na wimbo wenu una ujumbe gani kwa jamii? Ina ujumbe gani na mnahisi labda jamii ikisikia au ikisikiliza wimbo wenu itafilije yani?
Najua sasa hivi watu wanataka vitu vya kisenge. Kwa hiyo tukaona hapana. Tafute vitu na sisi tuimbe, watu kama wanataka vitu vya kisenge na sisi tuimbe kisenge hivyo hivyo. Kwa najua sasa hivi vibe ni vibe tu. Watu wanataka vibe.
Vizuri sana. Okay, baada ya wimbo hii hapa, mmeandaa kitu gani kingine haswa?
Yeah. Sisi tuna collab na mwingine msanii. Tuna collab na Kizoboy. Nafikiri hapa majuzi juzi tutaingia studio tena kufanya naye collab.
Tena mnaingia studio na hisi itakuwa ni ngoma kali nyingine amazing.
Kali sana, kali sana kweli.
Wow, vizuri sana. Eh bana, I think umeelewa ni kitu gani na ni nini kinakwenda kulenga kuhusiana na mnavyotuona hapa, ni kitu gani kinalenga, vitu kama hivyo. I think umeelewa kila kitu, na hii hapa ni Vibration, bila kusahau kuwa hapa ni Black Beauty anaongea, nyuma ya kamera yupo Mikani Kikofia. Neno moja kwa wadau wa Kasaco TV.
Ya, nawapenda kwanza, nawapenda, nawajali na nawaambia watu ambao wanatufuatilia Kasaco, tumeachia ngoma siku hizi hapa kwa Ende Vibrations kule tunacheki ngoma ketu.
Wow, kama mlivyoambiwa kuwa msisahau kusubscribe, like, comment and share channel yetu ya Kasaco TV. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.